Unakumbuka tukisoma skuli Kariandusi near Gilgil? Leo naomba tusafiri pamoja tujue ukweli kama ni mahali penyewe ama ilikuwa ni mieyusho ya mwalimu darasani. Hapa pia nitawatembezeni kwa hidden gem moja safi ya kishua ambayo iko katika maeneo haya inayofahamika kama Utamaduni Nature Park. Safari yetu inaanzia Gilgil kwa vile tuliambiwa Kariandusi iko karibu na Gilgil. Gilgil iko katika kaunti ya Nakuru katika eneo bunge la Gilgil. Hii ni barabara ya Gilgil Nyahururu, nyuma yangu inaenda Nyahururu na huku tunakokwenda ni Gilgil Town. Hii reli ambayo inapita hapa inatokea Nairobi ikielekea Nanyuki maarufu kama mwisho wa reli. Wakati gari moshi inapita inabidi magari yatulie kwanza. Na hii ndo Gilgil Town. Usijiulize mbona kuna mawe mawe. Serikali ya kaunti ya Nakuru iko katika harakati ya kutengeza maegesho ili angalau kupungue vumbi na matope msimu mvua. Hii ni steji ya magari ya kuelekea Langalanga na Miharati. Ndiyo, kuna Langalanga mbili. Kuna Langalanga ambayo iko Gilgil na Langalanga nyingine ambayo iko Nakuru. Hapa ndo nadhani eneo maarufu kabisa katika mtaa huu, panafahamika kama Crossroad. Barabara kama inatengeza alama ya T kubwa. Upande wa kushoto kwangu barabara inaelekea Naivasha Nairobi, huku mkono wa kulia ukielekea highway na huko tulikotoka ikielekea Nyahururu. Tukivuka barabara tunaelekea mahali magari ya kuelekea Nakuru huegeshwa. Sako za matwana huenda ziko zaidi ya mbili, lakini zile ambazo ni kubwa zaidi ni mbili, TCB na nyingine ikiwa Nagil. Leo tunaabiri Nagil. Hapa sasa ndo tunaelekea highway. Highway ndo hii hapa, kushoto magari ya kwenda Naivasha Nairobi na kulia Nakuru, na pia sehemu ambayo tunaenda sisi. Kama gari ya kujazia Gilgil, hapa ndo huwa inajazia, kama gera hapa wengi. Sasa hapa gari imejaa, safari inaanza. Hapa ni Kikopey maarufu kama nyama choma kutokana na utamu wa nyama choma inayopatikana hapa. Ukipita Kikopey fahamu kwamba hauko mbali na tuendako. Kama unatoka sehemu hii nilikotoka, unaingilia hapa kwa kutumia mkono wako wa kulia mkabala na Elementaita Stopover ambayo iko mbele kidogo ya Lake Oil. Barabara hii ya Maram inakuelekeza Utamaduni Nature Park ambayo ni umbali wa chini ya kilomita 1. Lakini kama unatoka upande wa Nakuru nitakuonyesha pa kuingilia. Hapa kwanza cha nikupe ubuyu. Kuna hawa watu ambao hufanya ambayo kwa chupa alafu anairushia dirishani. Acheni mambo hayo bwana. Huyu mtoto hapa ameokota chupa ambayo imejaa kitu ambacho kinakaa kama mkojo, akamwaga na kwenda na chupa. Imeniuma sana hiyo. Utu ulikuwa unaniambia nimnunulie chupa ama ikiwa na maji au juisi. Lakini dunia ya sasa bwana, kumfaa mtoto wa skuli ni kama kujichimbia kaburi. Pangekuwa na mtu mzima wa kike ningemtumia kumwongelesha huyu binti, lakini kwa kuwa hamna mtu mwingine yote karibu, sitaki wemangu niponze, niyaonje matatizo ya dunia chambilecho Feruzi. Hapa ndo tunaingilia kama umetoka upande wa Nakuru. Kama usafiri wako ni matatu, ukishukia hapo unaweza amua ama kutumia pikipiki au kaamua kutembea. Sio mbali, dakika 15 ushafika tayari. Kutoka Gilgil hadi hapa nadhani ni karibia kilomita 8 hivi, mwendo ambao unalipa 50. Lakini kama unatoka Nakuru utalipa kati ya 100 na 150. Ukiona haya maduka unajua umefika Kariandusi near Gilgil. Iko hatua chache sana na hapa. Na hapa ndo Kariandusi Prehistoric Site. Hapa ndo utapata mabaki ya mtu wa zamani anayekadiriwa kuishi miaka 700 kuelekea milioni iliyopita. Hapa pia kuna mapango yanayotokana na uchimbaji wa madini ya diatomite. Je, unataka tusafiri pamoja hapa pia? Niambie kwa comment section, huenda tutasafiri. Wewe ukisema, mimi nani nikatae?
Ukiwa Kariandusi Prehistoric Site, hidden gem yetu iko hatua chache kutoka hapa.